Kama nilivyosema, moja kati ya jitihada kubwa kabisa tunazifanya ni kuondoa umasikini. Tunayo kampeni ambayo tunaifanya maarufu kama Mwanamke Piga Kazi. Katika kampeni hii tunafanya vitu kadhaa. Mojawapo ni kutoa elimu, mafunzo mbalimbali ili wajasiriamali hususan wanawake waweze kujua namna gani wataweza kupambana na umaskini. Lakini katika semina hizi ilionekana kwamba kuna uhitaji wa soko, mahali ambapo wajasiriamali wataweza kufika na kuweza kuonyesha bidhaa zao na kuuza bidhaa zao na kuzitangaza pia. Mwezi wa 8 mwishoni tulifanikiwa kushirikiana na Jukwaa la Wanawake Dar es Salaam, tukaandaa maonyesho ya wajasiriamali. Walijitokeza wajasiriamali pamoja na wataalam ambao waliweza kutoa ushauri. Baada ya maonyesho yale, WanawakeLive tumeanza kutembelea vikundi na wajasiriamali ambao walifika pale. Lengo ni kuweza kusikia changamoto walizonazo na kuona namna gani tunaendelea kushirikiana na serikali ili kuweza kuwasaidia wanawake hawa waweze kufikia katika uchumi wa viwanda.
Katika jitihada zetu za kuwakomboa wanawake kutoka katika lindi la umasikini, tuliendelea kutembelea viwanda vidogo vya wajasiriamali ili kufikia lengo la uchumi wa viwanda kwa wanawake wajasiriamali wadogo kwa kuonyesha bidhaa zao na uzalishaji wake kwa nia ya kukuza soko la bidhaa hizo na kufikia uchumi wa viwanda. Awamu hii tulitembelea kiwanda kidogo kinachoitwa Vijimambo Shop Group kinachojihusisha na uzalishaji wa unga wa tibalishe kilichopo Kigogo jijini Dar es Salaam, ambacho kinaendeshwa na wanawake wajasiriamali pamoja na baadhi ya wanaume.
Kwa majina naitwa Stevina Msimbe, ni mwenyekiti wa kikundi cha Vijimambo Shop Group. Hapa tulikuwa tunasaga unga wa lishe maalum, kwa jina la biashara tunaitwa unga dawa. Unga huu tumesindika kwa nafaka mbalimbali zikiwemo nafaka zilizo hai ambazo hazijakobolewa, kwa mfano mahindi special, mbegu ya mchicha, mbegu ya maboga, ufuta, na pia vile vile tumeweka ulezi kidogo na tumeweka almond kwa ajili ya kumbukumbu. Na pia unga huu unasaidia mambo mengi sana, unajenga mwili, unakukinga na maradhi, unakupa appetite ya kula. Na pia huu unga kwa mfano atakula mtoto anakuwa na afya bora, mzee, kijana, mgonjwa na jamii nzima kwa ujumla. Huu unga ni mzuri sana kwa sababu unaimarisha mifupa na pia vile vile hata mtu ambaye kinga imeshuka uko vizuri sana. Tuna viungo vya pilau, viungo vya mboga, viungo vya chai, mdalasini, tangawizi, pilipili manga na vingine vingi. Kikundi chetu kimeanza rasmi mwaka 2010. Tukianza na vitu vidogo vidogo. Kama nilivyotangulia kusema, tulianza na mtaji wa shilingi 2500 za Kitanzania. Tulianza na watu watatu, mimi nikiwa mwenyekiti, kuna katibu na mtunza hazina. Na mpaka sasa hivi tumeongezeka watu wawili. Wameongezeka watu wawili, na pia kuna mwalimu wetu, hatukutaka kumwacha mbali kwa sababu yeye ndiye aliyotuwezesha mpaka tunafika hapa tulipofikia.
Mimi naitwa Karisti Robert, ni mwanafunzi wa SIDO upande wa usindikaji. Nimejifunza mwaka 2012 ndipo nilipohitimu mafundisho ya usindikaji SIDO. Baada ya kuhitimu nikakutana na Vijimambo Group katika harakati ya maonyesho Sabasaba. Baada ya kuwaona jinsi wanavyofanya bidhaa zao, nikawashauri kwamba je, mko tayari kuweza kupata ushauri toka kwangu ili kwamba mfikie hatua ya maono yenu? Wakasema, je, si tuko tayari. Je, unataka pesa kulipwa? Nikamwambia ukweli, kilichokuwa ndani yangu mimi sitaki pesa, bali nataka kwamba nyinyi mpate pesa. Wakasema karibu. Nikakaribia, nikawa nao kila baada ya siku na hapa ushauri wa kununua bidhaa na jinsi ya kuandaa kama vile nilivyochukua elimu SIDO. Ukweli wamenipokea vizuri Kati ya watu watano ambao mpaka sasa nawafundisha, kati yao wote wanauelewa kutosha. Nabakia kuwapeleka SIDO kwenda kuchukua elimu ili wapate vyeti kama nilivyopata mimi, kwani SIDO ni taasisi ya pekee ya serikali yenye kumwezesha mjasiriamali mdogo kujitambua nini atakachokifanya katika uzalishaji ili bidhaa anayozalisha iwe bora kwa Watanzania na hata nje ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Grace Frederick Ndege. Mimi ni mwanachama katika kikundi cha Vijimambo Group. Nafasi yangu kama mwanachama, nimepewa nafasi ya ukatibu. Ninaratibu vitu mbalimbali katika kikundi chetu kama kujua malighafi inapatikana wapi, malighafi inahitajika kiasi gani, na ni malighafi zipi tunazotakiwa tuzitumie katika kuandaa bidhaa zetu. Hayo ndio majukumu yangu katika hiki kikundi. Namshukuru Mungu, katika kikundi chetu tunaweza kufanya vizuri tulivyoanza na mpaka sasa tulipo, kwa kweli ni neema ya Mungu.
Sisi kama Vijimambo Group, kinachotukwamisha ili tusitimize malengo ya viwanda upande wa Tanzania ni mtaji. Kwanza mtaji wetu ni mdogo. Pili, hapa tunapofanyia kazi zetu kwenye ofisi yetu, yani kwenye kiwanda chetu, ni padogo sana, ni mahali ambapo pako finyu kidogo. Halafu pia usafiri, kwa sababu mteja anaweza, sisi tuko Kigogo, lakini mteja anaweza akawa Tabata au akawa Kinondoni, sehemu yoyote ile mbali na hapa, akahitaji bidhaa. Kwa mfano, mimi nasafiri na ndege au mimi nasafiri nataka niende sehemu fulani muda fulani, naomba uniletee bidhaa fulani. Lakini kutokana na msongamano wa foleni nini mabasi, tunachelewa kufika kwa wakati. Hivyo basi tunachelewa kutimiza malengo. Elimu iliyotolewa pale kwenye maonesho yaliyoandaliwa na HAWA Foundation pamoja na Jukwaa la Wanawake, sisi kama Vijimambo tumejifunza mambo mengi. Lakini pamoja na hayo yaliyozungumzwa pale, sisi barcode tayari tunayo. Hawa watu wa TFDA tayari wameshatusajili jengo letu. TBS tayari wameshachukua sampuli zetu, bado kutuletea majibu. Sisi kama wasindikaji wa jasiriamali tulianza na mtaji mdogo sana wa shilingi 2500 za Kitanzania. Tulikuwa tunakaa sebuleni tunachoma kama tunavyochoma karanga. Lakini leo tunamshukuru Mungu ametufikisha hapa tulivyo, na kama anavyotuona watazamaji na wadau mbalimbali, naona ni jinsi gani wanavyoona hapa mahali tulipofikia. Licha tuko mahali padogo, lakini tunamshukuru Mungu pia kupitia HAWA Foundation. Haya maonyesho ambayo yameandaliwa na HAWA Foundation kupitia na kushirikiana jukwaa la wanawake, mimi yameninufaisha kwa sababu siku zote naendaga maonyesho. Inawezekana nilienda mara moja, mara mbili au mara tatu, lakini hawajawahi kuniona live wa Tanzania. Lakini leo kupitia HAWA Foundation wa Tanzania wananiona live na anajua natengeneza nini na nini, nafanya nini na Watanzania watanufaika vipi kupitia hii Vijimambo Group. Na pia kingine imeninufaisha kujitangaza. Nina imani nitaongeza wateja wapya na masoko. Tunashauri akina mama wenzetu ambao wamekaa tu majumbani wasiogope, wajishughulishe. Ujasiriamali ni kazi pia na unakuwezesha kuishi katika maisha mazuri tu, kwa sababu ukikaa peke yako nyumbani huwezi kupiga hatua, lakini kama uko na wenzako au unajishughulisha kwa kitu chochote unaweza ukafikia malengo. Matarajio yetu sisi kama Vijimambo Group ni kuwa na kiwanda kikubwa, tuwe na supermarket yetu, na pia vile vile kila mwanakikundi aliyekuwepo hapa katika sisi watu watano awe na watu watano nyuma yake. Lengo letu ni kuajiri vijana na hata wale wamama ambao hawana shughuli za kufanya, tuwahamasishe ili na wao wawe kama sisi katika kuendeleza uchumi wa viwanda Tanzania.